Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu imetangaza awamu ya kwanza ya wanafunzi walionufaika huku kiwango cha chini cha mkopo kwa mnufaika kikiongezeka. Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Dr. Bill Kiwia akizungumza mbele ya waandishi wa habari Septemba 28, 2024 amesema katika awamu ya kwanza wanafunzi 21,509 tayari wamepangiwa mikopo. Kwa mujibu wa Dr. Kiwia, amesema katika mwaka huu kiwango cha chini cha mkopo kwa mnufaika moja moja kimepanda hadi kufikia shilingi milioni 3 kutoka kiasi cha shilingi milioni 2,700,000 kwa mwaka uliopita 2023/2024.
Maudhui ya mkutano wetu huu ni kutangaza, kama nilivyosema awali, orodha ya awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo kwa mwaka 2024 2025, na kwa mwaka katika orodha hii ya awamu ya kwanza tunatangaza orodha ya jumla wanafunzi 21,509 wa mwaka wa kwanza wenye sifa waliopangiwa mikopo kwa ajili ya mwaka wa masomo 2024 2025, ambao wanafunzi hawa tunawapata kutokana na kwamba tayari wameshadahiliwa kwenye vyuo mbalimbali vinavyotambulika hapa nchini. Sasa hii ni kutokana na kwamba katika awamu hii ya kwanza inajumuisha vile vile wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliopangiwa mikopo ya shahada ya awali, yani bachelor degree, stashahada ya juu postgraduate diploma ya sheria kwa vitendo, yani law school, pamoja na shahada ya uzamili, yani masters degree. Ndugu wanahabari, upangaji huu kwa mwaka huu ni wa kipekee, na narudia tena, hii ni awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wetu. Zitakuja awamu nyingine, awamu ya pili, awamu ya tatu pamoja na awamu ya nne, kadri tutakapokuwa tukipokea wanafunzi ambao tayari wameshadahiliwa vyuoni. Na kwa mwaka huu nasema ni wa kipekee kwa sababu kama mnavyofahamu, mwaka jana tulipokea malalamiko mengi sana, na kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi, yani shirikisho la wanafunzi wa elimu ya juu TAHLISO, tumekuwa tukifanya karibu kwa karibu sana kuangalia namna gani tutatue changamoto hizo. Moja katika changamoto, ndugu wanahabari, kama mnafahamu, ni ufinyu wa ada ya chuoni, yani tuition fee. Na hivyo basi kwa mwaka huu kumekuwa na ongezeko kidogo, na hii ni baada ya kupata baraka ya serikali na kupata baraka ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameongeza bajeti yetu mwaka huu kufikia hadi bilioni 787. Sasa kutokana na ongezeko hilo, kumekuwa na ongezeko la kiasi ambacho atakachopewa mwanafunzi, yani loan size, kutoka milioni 2.7 kwa mwaka jana hadi kufikia milioni 3 kwa mwaka huu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mwanafunzi ameongezewa kiwango ambacho atapewa kama loan size ya mwanafunzi. Na katika hiyo ongezeko hilo vile vile imejumuisha vile vile ongezeko la ada kutoka 230,000 kwa wastani hadi kufikia kwa mwanafunzi hadi kufikia 530,000 kwa wastani. Hii ina maana kwamba kwa wanafunzi ambao watakuwa kwenye kozi za gharama nafuu, bodi ya mikopo itamlipia mwanafunzi takriban gharama yote ya ada, na kwa wanafunzi wengine ada itaongezeka kwa kufikia hadi 50%, yani nini, amount ya ada itaongezeka hadi kufikia 50% ya ada husika. Sasa haya yote jamani ni mafanikio ambayo kwa ufupi, ndugu wanahabari, maua yote tumpe Mheshimiwa Rais na vile vile tumpe Mheshimiwa Waziri na vile vile Rais wa TAHLISO kwa ushirikiano na msaada ambao wamekuwa wakitupa katika kuyaendea matatizo ili tuweze kuyatatua hadi kufikia hapo tulipofikia. Ndugu wanahabari, kwa mwaka huu serikali kama nilivyosema awali imetenga kiasi cha bilioni 787, ambacho kiasi hicho cha bilioni 787 ni kwa ajili ya jumla ya wanafunzi 245,799. Kati ya hao wanafunzi 88,000 ni wa mwaka wa kwanza ambao wametengewa takriban bilioni 284.8, na vile vile bajeti hiyo vile vile kuna nyingine iliyobakia ni kwa ajili ya wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao. Sasa ukiangalia bajeti hii na bajeti ya miaka iliyopita ni ongezeko la karibu bilioni 38, na hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka vijana wetu waweze kutimiza ndoto zao.
Kwa hiyo bajeti imeongezeka kutoka bilioni 749.4 mwaka jana hadi bilioni 787 kwa mwaka 2024/25. Wito wangu, tunaendelea kuwakumbusha vyuo na navikumbusha vyuo ambavyo havijawasilisha matokeo ya mtihani ya wanafunzi wanufaika watusaidia kuziwasilisha taarifa hizo ili kuiwezesha bodi kuandaa mikopo kwa wakati. Nasisitiza hili kwa sababu bado kuna vyuo vingine havijaleta matokeo yao, na hivyo basi wanatuletea changamoto, kwa sababu lengo la bodi ni kuhakikisha kila mwanafunzi anapata mikopo yake kwa wakati, na tumejipanga kama mnavyoona kwenye mifumo. Sisi ikifika muda fulani tunakuwa tumeshamaliza zoezi letu. Kwa hivyo tunachowaomba vyuo vikuu watusaidie kuwasilisha matokeo ya mitihani ya wanafunzi na wanufaika wetu kwa wakati ili tuweze kutoa mikopo yetu kwa wakati. Vipo vyuo vichache ambavyo vinajifahamu vyenyewe kwamba bado havijawasilisha matokeo hayo, na kama ninavyorudia tena, tunasisitiza waharakishe kuwasilisha matokeo yao ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa kuwapatia mikopo wanafunzi. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia statement hii naweza kusema kwamba orodha ya wanafunzi waliopangiwa mikopo itatangazwa wiki ijayo. Ni kila mwanafunzi aangalie kwenye mfumo, yani student inaitwa student individual permanent account, na tutaendelea kutoa orodha nyingine kwa kadi ambavyo tutapata listi ya wanafunzi ambao wamekwisha kudahiliwa kwenye vyuo hivyo.